Welcome back. Still, we are highlighting the issue of Albert Omondi Ojwang. This is a Kenyan youth who was killed by police at Central Police Station. At first, this is the big question. Why arrest someone in Homa Bay County, transport him more than 400 kilometers away just to bring him at Central Police Station for him to be pronounced dead after continuous torture to the young Kenyan youth? It is an unfortunate state of affairs there. And initially, the police had indicated that Albert Ojwang died in police cells after injuring himself. And before the police gave this chronology of events, Albert Ojwang called his friend confirming that he had been arrested and he was being taken to the Central Police Station, Nairobi. From that phone conversation, from that phone recording, there is no even a particular instance whereby Albert Omondi Ojwang implied that he was going to commit suicide.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia wanakupeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Baridi iko hapa nje. Hmm?
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Yeah?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ile ilikuwa inatikisha. Ndio wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Turudi main twende hivyo. Hmm?
Hello?
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua
Sawa, Sheila, kesho tunaweza fika hivyo Central.
kama naenda.
Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakamtuni tutajua tutafika huko juu na Kevo pia ako huko.
Hebu leta nione. Ngoja nifanye kazi. Hmm?
Kevo pia ako huko. Mwinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Acha nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia namba, nikamwambia nipe.
Leo watoto ndio wakimbie sana. Huh?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Hmm? Sawa mazee.
Mambo anapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji.
Central.
Sawa, tutakam kesho. Acha hata kama sio atakam mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, okay, bro.
Sawa mzee. Hizo mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced it.
Nishaikoa inda, so mambo itakuwa fiti. Oi, God damn it. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm?
Usi tense, chill tu.
Ati?
Nakwambia kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm.
Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi, so
So like nitakuwa safe hapo ndani?
hakuna freedom. Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe.
Yeah. Rumande ni safe.
From that phone call, I see Albert Ojwang as a very compliant and calm fella. I don't know how it again came that he injured himself. This is how the police are very reckless. They say that he injured himself to an extent he lost his life. Let me just read you through what the police gave on their press release yesterday. Clarification on the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service has noted reports circulating on social media regarding the death of a suspect allegedly in custody at Central Police Station, Nairobi. National Police Service confirms that Albert Omondi Ojwang was lawfully arrested by DCI detectives for false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained head injuries after hitting his head against the cell wall. Police officers on duty promptly noticed the injuries and rushed him to Mbagathi Hospital, where he was pronounced dead on arrival. In line with statutory requirements, The Independent Policing Oversight Authority has launched an investigation into the incident. National Police Service reaffirms its commitment to upholding constitutional standards of human rights and fundamental freedoms. Muchiri Nyaga, Director, Corporate Communication, Spokesperson, National Police Service, June 8th, 2025. That is the press statement that the National Police Service issued yesterday evening. After pressure mounted onto the National Police Service, they again issued another press statement yesterday. Now let me say today morning at midnight. This is what the National Police Service gave to the public. Update following the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service wishes to inform the public that following the tragic death of Mr. Albert Ojwang while in police custody at Central Police Station, Nairobi, and to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigation by Independent Policing Oversight Authority, the Inspector General of National Police has ordered the interdiction of the following officers with immediate effect. The officer commanding station, Central Police Station, the duty officer on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law, human rights, transparency, and accountability within the service. Further updates will be provided as investigations progresses. Muchiri Nyaga, Director, Corporate Communication and Spokesperson, National Police Service, June 9th, 2025. Ends. Now, you've just seen how contradicting these two statements are. I believe if the National Police Service was coming with clean hands, would have given the second statement as the first one. Because the National Police Service, at first, they started by accusing the deceased, Albert Omondi Ojwang, for having committed suicide in police cells. Again, they come with another script suspending OCS Central Police Station and police officers who were on duty yesterday. You see how contradicting it is? If the National Police Service was willing to conduct investigations onto the issue, they wouldn't have ascertained that Albert Omondi Ojwang committed suicide from their first statement. Now, after Kenyans' outcry on social media is when the National Police Service had pressure and decided to issue this following statement and the Inspector General of Police suspending those police who might have been involved unto this incident. That is how the National Police Service is playing guilt on this issue. I saw the father and the family lawyer to Albert Omondi Ojwang very bitter yesterday. They were taking the issue with uttermost pain.
Jina langu ni Meshack Ojwang Opiyo, natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, location ni Kokwani. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye Tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi, akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyumba ya boma, nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema umekuja huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Sigei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele, mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula, tukafuata huko Mawego.
So unfortunate that a healthy Kenyan youth can die unto police hands just from torture. Sad state of affairs. Quite an unfortunate state of affairs that a Kenyan can die in police cells. I think up to this juncture, we don't have much onto our news reviews. For this and many more, subscribe onto our YouTube channel at Lord Abwoga TV. Remember to press the notification bell so that when you come up with these interesting political and governance content, YouTube will automatically notify you. Till next time, goodbye.